Kwanza kabisa nashukuru kwa namna ambavyo chama kikuu cha WAMACU kimeweza kujitokeza na kuja kuangalia majanga yaliyotupata katika vyama vya msingi wilaya Serengeti. Nawashukuru sana kwa namna mlivyoonyesha nia thabiti ya kuwa pamoja na sisi kuja kututembelea, especially chama cha Kwanina. Asante sana na muendelee na moyo huo huo na muweze kutushika mkono pale tunapokuwa tumepata matatizo.
Tulivyoambiwa kwamba kuna kampuni au mabenki huwa yanadhamini wakulima kwa ajili ya fedha kwa ajili ya kujenga mabani, na mpaka sasa hivi tunaingia kuchoma, lakini hatujaona chochote. Tunashindwa kuona sasa tunafanyaje angalau tuchome, sababu ni uwezo unakosekana, unakuta una kambani kako ndani ndipo unachomea. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nimeanza kuchoma la kwanza na tayari nimeshaweka jikoni huko. Lingine hilo ndio mvua ikapiga. Iko hapo nilikuwa nachambua angalau ambalo natakiwa lifungwe na lingine hilo libichi ambalo hata litawezekana. Kwa hiyo changamoto ni nyingi kwa wakulima kwa kweli.
Tumekuja kuangalia hali halisi ya zao la tumbaku mashambani likoje, ili kwamba kuweza kuangalia changamoto ni vipi na kuangalia hali ya ujenzi wa mabani. Tumekuta kwamba wengine mabani tumbaku inaendelea vizuri sana, tumefarijika sana, lakini tumekuta wengine bado wanahitaji kupata mikopo kutoka kwenye mabenki. Tumeshaongea na mabenki, yamesema taratibu zitaendelea. Changamoto kubwa iliyojitokeza ni kwamba baadhi ya vyama havikukamilisha kuleta nyaraka ili mabenki yaweze kuendelea. Lakini tuna changamoto kubwa nyingine, baadhi ya vyama vitatu havijasajili, havijapata makampuni ambayo tumekubaliana na mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kwamba analishughulikia hivi vyama vipate kampuni, taratibu zingine ziendelee. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe moyo wa uvumilivu, serikali inawasikia na inawajali, na ndiyo maana tumeamua kufanya ziara hii. Sio kwamba itafanyika kwa wilaya Serengeti, inaendelea kwa mkoa mzima wa Mara. Itaanza Serengeti, kesho itaendelea Serengeti na kesho kutwa, na baada hapo tutaenda Butiama, tutaenda Rorya, tutaenda Tarime, kwa kisha tunaangalia changamoto zote za wakulima na baadaye tunajadili tunawasaidiaje.
Kwa hiyo litafanyiwa kazi. Meneja wa Azania ataongeza juhudi kuonyesha kwamba fedha zinapatikana kwa ajili ya kuendeleza tumbaku. Tunapoenda kuanza huu msimu, tuseme umeisha, tunapoenda kuanza sasa msimu unaokuja, basi tutumie kalenda. Na sisi WAMACU na timu ya mkoa tumekaa tukapanga, tutakuwa na kalenda ambayo inategemea kuizindua muda si mrefu, ambayo itamsaidia mkulima ili wote tuwe uniform, sio mwingine anapanda mwingine anachoma tumbaku. Ina maana kalenda hiyo inaweza ikasababisha wengine kuharibia wengine grade ya tumbaku.
Kwa hiyo tunasisitiza pia hata viongozi wetu pia, mnapokaa kwenye vikao vyenu, wale viongozi wakuu wanaosimamia vyama vya vidogo, basi na wao muwasisitize katika muda, na hata katika application zenyewe, document zingine mwingine unamwambia leo, unampigia simu, umepigia vyama vyote siku moja, mwingine atakuletea baada ya wiki 3. Kumbuka ile mikopo inafanyika, haifanyiki chama kimoja kimoja, kinafanyika kwa pamoja. Kwa hata sisi katika kuwasilisha nyaraka zetu tujitahidi kufanyaje, kwenda kwa wakati.
Na tunatoa pole kubwa kwa sababu tunajua gharama tunayotumia. Tumbaku ni zao ambalo linahitaji nguvu kazi nyingi, linahitaji mtaji mkubwa na linahitaji muda pamoja na weledi kwa maana ya ujuzi. Nguvu iliyotumika hapa ni kubwa, lakini pia na madhara yaliyotokea ni kubwa. Changamoto iliyopo ni kuangalia namna gani ambavyo tutakwenda kuokoa kilichobaki. Mfanye kazi na wataalamu ili watoe maelekezo katika hali hii nini inapaswa kufanyika ili mwisho wa siku angalau tupunguze kiwango cha madhara ambayo kingeweza kupatikana.